Kwa sababu mimi sikuona sababu ya kwamba Mheshimiwa Sifuna aongee mambo ya chama pale, kwa sababu hata leo kufikia leo Mheshimiwa Aisha Jumwa si mwanachama wa ODM. Yeye alitoka kitambo. Kwa hivyo ilikuwa haina haja ya hadithi kwamba ilikuwaje itakuwaje. Yeye si mwanachama. Kitu ambacho kimemshikilia Mheshimiwa Aisha Jumwa ni koti peke yake. Kwa hivyo labda huko mbeleni ndio tutajua kama Mheshimiwa Aisha Jumwa ni mwana ODM ama si mwana ODM. Kwa hivyo haina haja mambo ya kokotini alafu utoke huko uonyeshwe ubepari kwamba nilimtoa kwa chama, na nataka nikaeleze vizuri kwa nini nilimtoa kwa chama. Hatua baada ya hatua tulikuwa tunaifuata, Mheshimiwa Aisha Jumwa akatoka. Mwenye yuko ODM ni mimi, Mheshimiwa Michael Kingi pamoja na Owen Baya, Mheshimiwa Kamoti, Mheshimiwa Teddy na Mheshimiwa Mbeyu na Mheshimiwa Katana kutoka Kaloleni. Lakini mbunge wa Malindi hayuko ndani ya ODM. Kwa hivyo tuache kumhusisha na mambo ya ODM. Kama kuna mambo ya ODM, mimi niko, Owen yuko na wale wengine, ni sawa sawa. Kwa hivyo tunaomba heshima ya wale viongozi ambao hawatoki katika kaunti yetu. Mkituheshimu sisi tutawaheshimu zaidi. Na nyinyi wenyewe mnajua sana kwa pwani ni watu wakarimu. Lakini Bokalona ndukunyula kila wakati kwa sababu ni mkarimu. Unachona tembe. Kwa hivyo lazima tuheshimiane. Mjue hapa unapokuja pia kuna viongozi. Na viongozi kuna watu wake. Lakini siwezi kubali, hata hakuna kiongozi yoyote ambaye anaweza kubali kudharauliwa katika boma lake. Hautaniona mimi Michael Kingi nimetembea kule Busia, kule Rift Valley, hutaona hata siku moja nikiongea vibaya kuhusu kiongozi wa pande hii. Kama mimi nafanya vile, naomba wale viongozi ambao wako huku, wako kule, wanakuja huku pia waweze kutuheshimu.
Heshimiwa katika hii, na kama watu hawataheshimu jamii ya Mijikenda, we will demand that respect in whichever way, perpendicularly, horizontally, and whichever other way. We will demand that respect. I know others will deal with other people with other issues in perpendicular, horizontal, but us, wewe kama hutaheshimu viongozi wa Kimijikenda na hautaheshimu viongozi wa pwani, we will deal with you in whichever way that is available, in whichever dictionary.
Tu ni kusihi wale wahusika. Mheshimiwa Aisha, una uchungu, kila mtu anajua. Una ghadhabu, kila mtu anajua. Na una haki ya kuwa na uchungu na ghadhabu kama mwanasiasa. Lakini nataka utumie mbinu ambazo utapigana na janga hili ambalo linakukumba. Kuna mbinu zingine haziwezi kukusaidia. Kuna mbinu ambazo hizo ukizitumia bila shaka utavutia Wakenya wengi na Wakilifi wengi. Ukimwona mwendawazimu amevua nguo yakimbia, usivue zako nao mkimbize ukiwa tupu. Ukifika kule mbele atambua wendawazimu wawili wamepita.